Hear me calling for you, calling for you. Hear me calling.
Asensio now on the left. He'll hook in the cross, looking for Ronaldo, and it's snuck through that.
Messi ametaja mastaa ambao hataki kuwaona Barcelona msimu ujao. Lionel Messi amekuwa mfalme wa Barcelona kwa miaka zaidi ya 10 sasa, kulingana na mafanikio yake ndani ya klabu hiyo. Ameipa Barcelona kila aina ya taji kiasi cha kumuona ni mtu sahihi wa kutoa ushauri wa nani asajiliwe na nani auzwe ndani ya kikosi hicho cha Nou Camp. Kutokana na hali hiyo, Lionel Messi kabla ya kwenda kuungana na timu yake ya taifa kujiandaa na mchezo dhidi ya Italia, aliweza kukutana na kocha wake Ernesto Valverde kuzungumzia mastaa wenzake watakaouzwa kutoka klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Kutokana na taarifa iliyochapishwa na mtandao wa Daniel Gol kutoka Uhispania, zinasema kuwa Messi amemshauri kocha wake kuondoa mastaa watano ambao ni André Gomes, Paco Alcacer, Aleix Vidal, Lucas Digne na Denis Suarez. Miezi ya hivi karibuni Denis Suarez alikuwa ni mchezaji tegemeo wa Barcelona ndani ya kikosi cha kwanza, lakini kutokana na ujio wa Philippe Coutinho msimu wa Januari umepelekea kiungo huyo Muhispaniola kusugua benchi. André Gomes alisajiliwa na Barcelona mwaka 2016 kwa ada kubwa ya paundi milioni 42 kutoka Valencia, lakini ameshindwa kupata namba baada ya ujio wa Paulinho. Mshambuliaji Paco Alcacer ameshindwa kumpiku Luis Suarez, huku mabeki wa pembeni Lucas Digne pamoja na Aleix Vidal wakishindwa kutamba mbele ya Sergi Roberto pamoja na Jordi Alba. Usikose kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante.